Mheshimiwa Waziri na nanyi ndugu waandishi wa habari, akitaka kutoa taarifa kwenu na kwa jamii nzima ya wapenda soka lakini Watanzania kwa ujumla kuhusiana na ushiriki wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kwenye mashindano ya AFCON 2023 ambayo yanafanyika kuanzia mwezi Januari 2024, ambapo timu yetu inashiriki sasa kwa mara ya tatu, mara ya kwanza ikiwa ni mwaka 1980, ikachukua miaka 39 mingine mpaka mwaka 2019, na hii mwaka 2023, miaka minne baadaye, tumequalify kwa mara ya tatu. Na ni imani yangu kwa jinsi mipango ilivyokaa hapa, ndani ya miaka kadhaa hii tutaqualify tena mara kadhaa nyingine. Na hiki mimi napenda kukiita kismati cha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ulichukua miaka 39 kuqualify kwa mara ya pili, ukachukua miaka minne tu, 2025 tutakomaa tuqualify tena, na 2027 kwa sababu waandaaji ni sisi wenyewe. Kwa unaona katika miaka takriban 8 hii tutakuwa tumequalify zaidi ya mara 4. Na kama ambavyo mnafahamu nyinyi ni waandishi wa habari wa michezo, safari yetu mpaka kufikia kuqualify tulikuwa kwenye kundi na Uganda, Niger na Algeria. Na Niger tulitoa nao draw kwao, tukawafunga hapa. Uganda tukawafunga kwao, mechi ambayo ilifanyika Egypt, Ismailia, na wakatufunga hapa. Na Algeria walitufunga hapa, tukatoa nao draw kwao, ambayo ikatufanya tukawa miongoni mwa timu mbili ambazo zinakwenda kucheza fainali za mashindano haya. Na mchango wa serikali hii ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye safari hii ya Taifa Stars, kama ambavyo mnafahamu, umekuwa mkubwa. Mheshimiwa Rais yeye binafsi ametoa ndege mara kadhaa kwa ajili ya timu zetu, Taifa Stars ikiwamo, lakini amenunua tickets zote hapa ili Watanzania waweze kushuhudia timu yao ya taifa inapocheza. Lakini ametoa hamasa ya shilingi milioni 500 kwa timu ile baada ya kuqualify, na hundi ile iliwasilishwa kwetu na tukaikabidhi kwa timu, na michango mingi mingine ikiwemo lile goli la mama pia Taifa Stars iliwafikia lile. Kwa hivyo mchango wa serikali ni mkubwa, hauwezi kuepukika kwenye safari hii ya Taifa Stars. Na nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa mchango huo mkubwa. Sisi tunamtaja kama mwanamichezo namba 1, na tunajua safari hii bila yeye ingekuwa ngumu mno, pengine isingewezekana kabisa kabisa. Asante sana Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo tunakwenda sasa kushiriki na timu imeanza kambi. Imeanza kambi kule Zanzibar. Tunamshukuru Daktari Hussein Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Alitupa nafasi timu ikae visiwani kwa takriban siku 3 kabla haijafunga safari ya kwenda Egypt, ambako itaweka kambi mpaka tarehe 8 ya mwezi wa kwanza, ambapo ndio itakuwa inatoka kwenda Ivory Coast. Na kocha amepanga tucheze mechi 3 za kirafiki wakati tutakapokuwa kambini kule Egypt, na moja ambayo imekuwa confirmed mpaka sasa ni dhidi ya timu ya taifa ya Misri. Kwa hivyo zingine zitatajwa kwa kadri siku zinavyoendelea kwenda. Kwa hivyo sisi tumewaita tuwaombe mtusaidie kuwapa ari, kuwatia moyo wa Tanzania. Tunakwenda kushiriki mashindano haya tukiwa na kundi moja, sio rahisi sana, lakini tuwatie moyo kama ambavyo tuliweza kuqualify kushiriki fainali hizi. Pia mambo mengi yanaweza kutokea na tukao kwenye hatua ambazo zinaonyesha kabisa kwamba mpira wetu unasogea mbele zaidi ya ulivyokuwa huko nyuma. Kwa hiyo kama ambavyo nimesema, maneno yangu ni mengi tu, lakini kikao hiki ni cha Mheshimiwa Waziri. Hiyo ulikuwa utangulizi. Mheshimiwa Waziri, karibu uongee na waandishi wa habari. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri, nami niungane nawe Kuwashukuru waandishi wa habari ambao mmejitokeza katika mkutano huu wa leo, kwa sababu kupitia nyinyi tunaweza kuwafikia Watanzania walioko nchini na popote pale duniani kirahisi zaidi. Kwa hiyo tunawashukuru katika uwanja wetu huu wa Benjamin Mkapa, katika ukumbi wetu, uwanja ambao bado unaendelea kwenye kufanyiwa matengenezo. Lakini pia nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa ya moyo sana sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, maana tumeona kabisa kwamba jana juzi ametunukiwa shahada nyingine ya udaktari kule Chuo Kikuu cha Serikali Zanzibar. Lakini kwetu sisi tunamshukuru kwa sababu ndio mwanamichezo namba moja. Mwanamichezo namba moja hapa Tanzania, mwanamichezo namba moja barani Afrika. Mchango wake kwenye sekta ya michezo ni mkubwa sana. Mafanikio ya sekta hii yanatokana na mchango wake. Na nyinyi waandishi wa habari za michezo mnayajua sana sana mafanikio ya Mheshimiwa Rais katika sekta ya michezo. Tunazidi kupaa kila siku. Hivi juzi tu tulipokuwa na mechi ya ufunguzi wa African Football League, ilikuwa gumzo duniani kote. Maandalizi yale, uwanja ulivyokuwa katika hali nzuri, lakini hata kiwango cha timu hizoshiriki kilileta gumzo tena, kiasi kwamba tunajipanga tuombe na mwakani tupate tena mechi ya ufunguzi. Kwa nini? Kwa sababu tuliweza kuonyesha, na hayo ni yote ni ya Mheshimiwa Rais. Alitoa msamaha wa vifaa vyote vilivyoingia kwa ajili ya shughuli ile. Kwa hiyo jambo hilo ni zuri sana. Lakini pia tunampongeza Mheshimiwa Rais katika ukanda wa CECAFA wenye nchi 13, ni nchi yetu tu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio imefuzu kwenda AFCON 2024 kula Ivory Coast. CECAFA nchi 13. Sisi kwa hiyo Tanzania tunakwenda tukibeba bendera ya Tanzania, lakini tunakwenda tukibeba bendera ya nchi nyingine 12. Kwa hiyo tunakwenda na bendera za nchi 13. Bendera hii ya Tanzania inabebwa na Mheshimiwa Rais. Maana yake ni nini? Katika marais wote wa nchi hizi 13 za CECAFA, ni Rais Samia peke yake ndiyo ameweza kuonyesha mafanikio hayo. Na si jambo rahisi. Tunapoongelea CECAFA tunaongelea nchi nyingi zenye uwezo mkubwa wa kisoka, lakini soka letu limepanda zaidi. Kwa hiyo tunakwenda Misri, tunaendelea na mafanikio, tunakwenda Ivory Coast, tunaendelea na maandalizi ya mwisho. Kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri, tutakuwa na kambi ndogo Zanzibar na kambi kubwa Misri. Kutoka Misri tutakwenda zetu Ivory Coast. Ivory Coast tunakwenda kwenye kundi F. Sasa ni wakumbushe tu Watanzania, kundi F linahusisha nchi zipi? Linahusisha Morocco, nchi namba 1 kwa ubora barani Afrika. Linahusisha DRC, majirani zetu, nchi namba 13 kwa ubora barani Afrika. Linahusisha Zambia, majirani zetu pia, nchi namba 16 kwa ubora barani Afrika. Inahusisha na sisi Tanzania ambao tuko namba 31 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo unaona si kundi jepesi, ni kundi gumu. Lakini siku zote katika maisha ukitaka kufanikiwa, mtandike aliyokuwa bingwa. Ukimfunga bingwa, ukimfunga aliyo juu yako, basi dunia nzima inatikisika. Na sisi tunakwenda Ivory Coast, tunataka kwenda kuitikisa dunia. Tunataka kwenda tukapambane na Morocco. Kama tuliwatoa jasho hapa Dar es Salaam, na wao walikuwa na muda mrefu wa kupumzika, lakini tuliwatoa jasho, mliuona ule mpira. Ni makosa madogo ndio alitugharimu. Mwalimu amesema tunakwenda kusahisha makosa, na ndio mechi yetu ya ufunguzi tarehe 17 dhidi ya Morocco. DRC na Zambia hawa ni majirani zetu. Hizo zinaenda kupigwa dabi na DRC, dabi na Zambia. Ila DRC sisi tumeshaipa jina, inaitwa dabi ya Lake Tanganyika, na ile ya Zambia tunaita dabi ya Tazara. Sasa tunakutana hizo dabi mbili, dabi ya Lake Tanganyika na dabi ya Tazara. Na kwenye dabi unajua Tunajuana vizuri, sisi tunaenda kuzitafuta pointi 3 kwenye hizi timu zote. Kwa hiyo tuombe Watanzania, pamoja kwamba tunaziheshimu sana hizi timu, serikali na TFF tumejipanga na tuna uhakika kwamba tutafanya vizuri, kwa sababu nyota ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan inang'aa sana. Ukitaka kujua inang'aa, hebu angalia mafanikio machache ambayo tumeyapata. Mheshimiwa Rais akiwa makamu wa rais 2019 tulifuzu kwa mara ya pili kwenda AFCON baada ya kusubiri takriban miaka 39. Kwa hiyo nyota yake ilianza kuwaka toka 2019 katika michezo akiwa makamu wa rais. 2024 tunakwenda kushiriki kwa mara ya tatu, yeye akiwa rais kamili sasa. Nyota inang'aa zaidi. Lakini tumepata uwenyeji kwa mara ya kwanza wa AFCON 2027 pamoja na Kenya na Tanzania. Na katika mchakato ule Tanzania ndio imebeba ule ushindi. Vigezo vya Tanzania ndivyo vilitupa ushindi katika kila kitu, kuanzia kiwango cha mpira, uwepo wa miundombinu na hamasa, amani na utulivu. Sasa hiyo ni nyota nyingine ya Mheshimiwa Samia. Lakini amesema Mheshimiwa Naibu Waziri hapa, sisi tumepanga inyeshe iwake, lazima tucheze AFCON ya 2025. Inyeshe iwake, lazima tupange tucheze AFCON ya 2029. Kwa hiyo unaona sasa hapa tayari Mheshimiwa Samia anahusika na AFCON 5. Hakuna rais wa Tanzania ambaye ameweza kufikia rekodi hiyo, labda watakaye kuja hapo kwa siku za baadaye. Lakini pia niseme tuipongeze TFF pamoja na benchi la ufundi.